Kwa sababu mimi ndugu mwenyekiti, kama mshauri wa ndoa huko ninakoabudu, nimekuwa nawazuia watu kufanya DNA. Hivyo fikiria umefanya DNA na yule mtoto ametambulika ni wako, hivyo atakutazamaje baada ya hapo? Kwamba baba alimuona mama yangu ni kahaba, sio mwaminifu. Kwa sababu majibu sio lazima yawe sio wako. Sasa yamekuja ni wako, na yeye amejua wewe baba hukunipenda mimi, hukudhani mimi ni mwanao. Na mara nyingi niseme tu, Mwenyezi Mungu hata katika vitabu, Suleiman katika Biblia alikuwa mtoto wa nje ya ndoa na ndio Mungu alimbariki. Mara nyingi watoto wa aina hiyo ndio Mungu huwapa baraka. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, ningemuomba ndugu Mlinga anirejeshee shilingi yangu, na tutahakikisha kwamba kampeni hizi kwa kadri inavyoweza, kwa indhari iliyotolewa na waziri wa afya na indhari iliyotolewa na naibu waziri wa afya, yafanyike kwa faragha na kwa ukaribu.
Asante Mheshimiwa Mlinga, baada ya maelezo.